Lissu ameendelea kushangaza maneno yake ambayo amekuwa akiyazungumza kuhusu RC kutokea Arusha, Paul Makonda Baba Kegan, na sasa hivi inaonyesha kabisa kwamba kumekuwa na udhaifu ndani ya chama Chadema, ndio maana amekuwa akitumia pointi ambazo sasa hivi anaona kwamba ni wakati sahihi, kwa sababu kipindi ambacho walikuwa wana entertain wao kuweza kufanya maandamano waliweza kuwa na power kubwa, huku wakiwa wanazungumza mambo kadha kadha, na tukumbuke kwamba pindi inapotokea kwamba chama Chadema plans zao zimefeli ama kile walichokitarajia wamekikosa, basi Lissu, makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, amekuwa tu akizungumzia yale yaliyofanyika zamani. Yani always amekuwa ni mtu wa kufufua makaburi pindi panapotokea au anaona kuna damage katika chama Chadema, basi lengo la kutumia pointi zile za zamani ambazo amekuwa akizirudia miaka na miaka, yani tukubali tukatae, kadiri siku inavyozidi kwenda miaka na miaka, Lissu hajawahi kuacha kuzungumzia lile tukio ambalo lishawahi kumkuta na shambulio lake. Amekuwa akiwatuhumu watu kibao, inatokea enzi na enzi za John Joseph Pombe Magufuli, marehemu rais aliyekuwa awamu ya tano, pia alishawahi kuzungumzia kwa vile alivyokuwa anaona ni sawa. Hivyo ni swala ambalo pia bila shaka tunajua liko wazi, pindi panapotokea tu kuna damage ama pia kuna weakness ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, basi Lissu amekuwa akitumia pointi hizi kwa lengo tu la kuwaonyesha kwamba na wao pia wako active, ili mradi pia kama kawaida, yani hizi vuta ni kuvute, rusha ni kurushe ziendelee kutokea baina ya chama cha CCM na chama cha Chadema, ili mradi kuonekane kuna ushindani na pasionekane pana weakness katika chama fulani. Lakini yote kwa yote, nafikiri the only thing kwa sasa hivi Tundu Antipas Mughwai Lissu cha kufanya ni kuhakikisha kwamba wanajiandaa katika maandalizi mazuri kuelekea katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Yote kwa yote, tukutane kwenye comment.